Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya.
Mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni ya Salsabil Investment Limited Abdulrahman Omary amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 15 likiwemo kosa la kusafirisha mazao ya misitu magogo yenye thamani ya shilingi milioni 400. Omary amesoma mashtaka hayo na wakili wa serikali Ladslaus Komanya mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa shauri hilo ni la hujumu uchumi. Akimsomea hati ya mashtaka, wakili wa serikali Komanya amedai kuwa mshtakiwa aliyetenda makosa hayo katika maeneo tofauti ya nchi kati ya Januari mosi mwaka 2015 na Novemba 31 mwaka 2015 wakati akijua ni kosa kisheria. Katika shtaka la kughushi nyaraka, wakili Komanya amedai kuwa mshtakiwa huyo anadaiwa kughushi nyaraka ya kusafiria mazao ya misitu kontena 17 akidanganya kuwa kibali hicho kimetolewa na afisa mwenye dhamana nchini Zambia wakati akijua si kweli. Imeelezwa kuwa pia anadaiwa katika tarehe isiyojulikana kwa lengo la kudanganya alitoa nyaraka ya uongo kinachoitwa export permit katika ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania TRA, akionyesha nyaraka hiyo imetolewa na afisa mwenye dhamana nchini Zambia wakati akijua sio kweli. Aidha, katika kosa la ukwepaji wa kodi, Omary anadaiwa kati ya Januari mosi na Novemba 31 mwaka 2015 jijini Dar es Salaam kwa nia ya kukwepa kulipa kodi, alitoa nyaraka ya uongo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wakati akijua kufanya hivyo ni kosa. Kosa la utakatishaji wa fedha, mshtakiwa huyo anadaiwa kujipatia zaidi ya shilingi milioni 400, kosa ambalo anadaiwa kulitenda kati ya Januari mosi na Oktoba 2015 wakati akijua fedha hizo ni zao tangulizi la kutenda kosa. Baada ya maelezo hayo, wakili Komanya ameomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Hakimu Simba amehairisha kesi hiyo hadi Aprili 22 mwaka huu. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlwale.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende nunua twende mama lao, nunua twende nunua twende baba lao, nunua twende kwanza acha ubaili, nunua twende kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.